Nawapongeza kwa kusogeza huduma za kimahakama karibu na wananchi, na ni imani yangu kuwa mahakama hii itawahudumia vizuri wananchi wote. Na maana ukizungumza Ilala kwa wengi, hii sio sehemu ya Ilala. Ilala ni kule mjini kule. Kwa hata nilipokuwa nasikia nakuja kufungua mahakama ya wilaya ya Ilala, ilinipa tabu kujua kwamba ni huku. Lakini huku ndio kwenye watu. Na nadhani uamuzi wa kujenga mahakama ya wilaya eneo hili au huku ni uamuzi wa busara kabisa. Uamuzi wa busara kabisa. Ni wasihi watumishi wa mahakama hii kuwahudumia wananchi wote bila ubaguzi. Ingawa nimesema CCM oye, lakini na wale ambao sio CCM maana yake wasibaguliwe, wapate huduma kwa sababu ni Watanzania, bila rushwa na kwa weledi. Uwepo wa mahakama hii uwe suluhisho la matatizo yanayowakabili wananchi. Haitapendeza kabisa kusikia malalamiko ya utendaji na ukosefu wa maadili dhidi ya watumishi na maafisa wa mahakama. Mahakama hii isiwasogezee au isiwe chanzo au yenyewe isiwe kero kwa wananchi, na wakaanza kusema bora mahakama hii isingejengwa. Siwafikishe wananchi waseme hivyo kwamba bora isingejengwa, maana pamoja na kujengwa imekuwa sasa ni adha na karaha kwa wananchi ambao ni walengwa wakuu katika kutumia huduma za kimahakama. Niwaombe yatunze majengo haya, tusiyachafue, tusiharibu miundombinu iliyopo. Naposema miundombinu, labda tu niwe muwazi kabisa, tuyatumie hata maeneo ya choo vizuri. Maana miongoni mwa maeneo katika ofisi zetu nyingi huwa sitamani kwenda ni kwenye choo. Wakati mwingine ni vyema tukaambiana mambo ambayo hatupendi kuambiana. Ili yaendelee kuwa safi. Kwa hiyo tusiharibu miundombinu, tuitumie miundombinu hii vizuri ili mahakama hii iweze kuwahudumia kwa muda mrefu. Pale ambapo kujitokeza kasoro za kiutendaji kwa watumishi, na washauri mtumie mamlaka na taratibu zilizopo kufikisha malalamiko yenu. Msibaki nayo, yafikisheni yanapostahili kufikishwa.